وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أرسلت داعية إلى الرحمن ودعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tukiwa katika Madinatu An-Nahdha, alaysa kadhalik? Subhanallah, wakati Sheikh Rashid Ash-Shukairi, ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, dai mwenzangu, akitangaza ndani ya msikiti, sote tunahamia katika qaa au katika hall ambapo wanaume waje mbele na wanawake wakae nyuma. Nikasema huenda Allah subhanahu wa ta'ala anataka mada yangu hii leo ifike vizuri sana kwa watu wote. Namwomba Allah anipe ikhlas na tawfiq na anipe uwepesi katika kuifikisha kwenu, itoke katika moyo wangu na iende kukita katika nyoyo zenu. Anwanu darsina wa muhadharatina fi hadhihi al-layla al-mubaraka insha Allah wa fi hadhihi al-madina al-mubarakati insha Allah, madinati an-Nahdha, عنوانها يقول البنات بركة. Anwani ya darsa yetu ya leo, ndugu zangu, kichwa chake cha habari kinatuambia mabinti ni baraka, mtoto wa kike ni baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mada hii namwomba Allah niwafikishe iweze kutujenga mimi na wewe, kwa sababu bado angali katika jamii ya Kiislamu duniani kote bado tupo ambao tuna imani za mwaka 1947, fikra na mawazo ya kuamini ya kuwa mtoto wa kike hana kheri na mtoto wa kiume ndio mwenyewe. Na kuna ule msemo wa Kiswahili, bwana kidume bwana. Leo nataka kupitia katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, walau angalau kidogo nikupe picha namna gani mtoto wa kike alivyokuwa ni baraka, namna gani mtoto wa kike alivyokuwa ni kheri, namna gani mtoto wa kike alivyokuwa ni rahma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa kuanza niseme kama ifuatavyo, ndugu zangu: albint in lam takun ibnatuk fasatakunu ukhtuk, in lam takun ibnatuka fasatakunu ukhtak, wa in lam takun ukhtak fasatakunu zawjatak, wa in lam takun zawjatak fasatakunu ummak. La firara min albinti abada, hakuna namna yoyote ile ya kututenganisha sisi na mtoto wa kike. Binti kama hakuwa binti yako uliyemzaa, basi atakuwa dada yako mliyezaliwa na mzazi mmoja au wazazi wote wawili, na asipokuwa dada yako basi atakuwa ni mke wako, na asipokuwa mke wako basi atakuwa ni mama yako mzazi. La yujad ahadun minna ma indahu sila au ilaqa bainahu wa baina almar'a, hakuna hata mmoja katika sisi ambaye hana mafungamano na mwanamke, na kama yupo basi anaweza akawa labda abuna Adam kazaliwa bila baba na mama, lakini bado anayo alaka, anaye mke anaitwa Hawa na ana mabinti wengi amewazaa. Nataka uchukue picha mtoto wa kike ambaye mimi na wewe mara kwa mara tunasema watoto wa kike hawana kheri. Ukubali hali halisi hii ninayokupa. Binti kama hajawa binti yako uliyemzaa, basi atakuwa dada yako mliyezaliwa pamoja, na asipokuwa dada yako basi atakuwa ni nani? Mke wako, na asipokuwa mke wako atakuwa mama yako mzazi. Kwa hivyo yale maneno kusema wametuzaa tu hamna jinsi, lakini hawa wanawake hawana kheri, si kweli. Bila ya mwanamke tusingefika hapa tulipofika mimi na wewe. Ndugu zangu, nikianza na pointi ya kwanza kabisa, hadithi ya yule kijana wa Kiansari, anna shaban min shababi al-ansar jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasta'dhinuhu fi zina waliyadhu billah. Kijana wa Kiansar amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia Rasulullah, niko tayari kufata sheria zote, taratibu zote, kupigana jihad, kufanya hiki na kile, lakini peke yangu niruhusu zina, mimi siwezi kujizuia. Masahaba wakapanik, wakaona hadha suul adab amama imam al-anbiyai wal mursalin, ni utovu wa nidhamu mbele ya imamu wa manabii na mitume, mtume wetu Muhammad. Lakini an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahum da'uh, aliwaambia mwacheni, ana uhuru wa kusema kile anachoona kusema, wacha asogee. Qaribuhu minni udnuhu minni, msogezeni, njoo karibu na mimi. Akaanza kumgusa katika moyo wake, akamwambia atardahu li ummik, unaridhia mama yako mzazi afanywe hivyo? Akasema la. Akamwambia atardahu li ukhtik, je, dada yako utaridhia afanywe hivyo? Akasema la. Akamwambia tardahu libnatik, je, unaridhia binti yako afanywe hivyo? Akasema la. Atardahu lizaujatik, mke wako utaridhia akifanya hivyo? Akasema la. Atardahu liammatik, atardahu likhalatik, ammati yako khalati yako utafurahia akifanywa hivyo? Akasema la. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika nnas, basi ni hivyo hivyo watu, la yardauna liummahatihim wala banatihim wala akhawatihim wala ammatihim wala khalatihim, watu pia hawaridhii mama zao, hawawaridhii mama zao kitu kama hicho, wala mabinti zao wala makhala zao wala maamma zao wala Madada zao. Hii ina maana ya kuwa wewe kijana unataka nikupe idhini ya kufanya maasi, ujue yule binti ambaye unataka kumharibu ama atakuwa ni binti wa mtu au dada wa mtu au shangazi wa mtu au mama mdogo wa mtu au mama mzazi wa mtu au mke wa mtu. Albint, mtoto wa kike, in lam takun ibnatak, asipokuwa binti yako basi atakuwa ni dada yako. Akiwa ni binti yako umemzaa wewe mwenyewe, nataka upate bishara hii katika suratu Ash-Shura. Qur'ani tukufu inasema, ndugu zangu, kama ifuatavyo: Lillahi mulku samawati wal ard, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Lillahi mulku samawati wal ard, ufalme wa mbingu na ardhi vyote ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo, hapangiwi. Yahabu liman yashau inathan, atampa amtakaye mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na atampa amtakaye mtoto wa kiume. Ahibati fillah, albint walwalad, aluntha waldhakar, fi hadhihi alayati alkarima ayuhuma quddima min alakhar, kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, aya hii imeanza kumtaja nani kwanza? Narudia, lillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo. Farakizu mai, nataka sasa utege sikio vizuri. Yahabu liman yashau inathan, atampa amtakaye mtoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na atampa amtakaye mtoto wa kiume. Kati ya mtoto wa kike na wa kiume katika aya hii tukufu, mtoto gani aliyetangulizwa kutajwa? Ndugu zangu, nataka kina baba mseme kwa sauti nikusikizeni kidogo. Mtoto wa kike, eh? Allahu akbar. Qala ba'du ahli alilm, wa hadha qiyasun salih yadkhulu fi alaql. Baadhi ya ulama wakasema desturi ya Qur'ani, polisi za Qur'ani tukufu ikizungumzia vitu viwili, cha kwanza kutangulizwa kuliko mwenzake, cha kwanza kinakuwa na kheri na baraka na ni bora kuliko cha pili. Mko pamoja na mimi? Na nitakupeni ushahidi wa hilo. Alhamdulillah, kama si sote, wengi wetu tumeenda haji, sawa? Tumeruhusiwa mambo mawili katika haji, ama kunyoa nywele zote upara, au kupunguza, sah wala la? Kati ya kunyoa upara na kupunguza, kipi tulichoambiwa ni bora zaidi? Kunyoa upara, eh? Njoo katika Suratul Fath, msikilize Allah anasemaje: muhalliqina ruusakum wa muqassirin, muwe wenye kunyoa nywele zenu zote au wenye kupunguza. Qaddama alhalq ala at-taqsir, katanguliza kunyoa kabla ya kupunguza. Walidhalika Mtume alipokwenda kuhiji akasema, Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Allah, wote walionyoa nywele zao kipara wasameh na wafutie madhambi yao.
Waliopunguza akasema walilmuqassirin ya Rasulullah, na sisi tuliopunguza ya Rasulullah. Akarudia akasema Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Allah wafutie madhambi walionyoa kipara wote. Wakasema waliopunguza walilmuqassirina ya Rasulullah, na waliopunguza tuombee maghfira ewe mtume wa Allah. Akarudia mara ya tatu Allahumma ighfir lilmuhalliqin, ewe Allah wasameh na wafutie madhambi walionyoa nywele zao zote katika siku hii ya leo. Mara nne wakaomba tena waliopunguza walilmuqassirina ya Rasulullah, na waliopunguza ewe mtume wa Allah waombee pia. Akasema walilmuqassirin. Fi rabia, mara ya nne ndo kaja kuombea waliopunguza. Hadha in dalla ala shay'in innama yadullu ala kama anna alhalq huwa aula wa afdal min at-taqsiri fi al-hajj, kadhalika albintu baraka wa rahma wa afdal min alwalad. Kama ambavyo kunyoa kumetangulizwa, muhalliqina ruusakum wa muqassirin, kunyoa kumekuwa ni bora zaidi kwa sababu Qur'ani haina desturi ya kutanguliza kimoja kabla ya kingine, isipokuwa kile chenye kutangulizwa kitakuwa kina afdalia na ubora. Basi tukubaliane ya kuwa katika aya hii yahabu liman yashau inathan, anampa amtakaye mtoto wa kike, wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye mtoto wa kiume. Kwa kuwa polisi ni ile ile, kwa kuwa mmekubaliana na mimi ya kuwa kunyoa ni bora zaidi kuliko kupunguza wakati wa haji na umra, basi hamuna budi ya kukubaliana na mimi ya kuwa kuwahi kupata mtoto wa kike ni kheri zaidi kuliko kupata mtoto wa kiume. Ndugu zangu, anaweza kaja mtu na challenge. Mashallah, tabarakallah, najua walioketi kunisikiliza wako wasomi zaidi kuliko mimi, na sikupewa fursa hii ila mimi ni mgeni, na siku zote mgeni anakirimiwa. Anaweza kaja mtu Sheikh Khalfan Al-Adawi, Sheikh Rashid Al-Shukeri, Sheikh Malik Ambu Saidi, akanambia hii aya unaipeleka wapi? Walaysa dhakaru kal-untha, na mtoto wa kiume si sawa na mtoto wa kike. Nitakwambia tuisome aya mwanzo mpaka mwisho, tutagundua mimi na wewe kwamba hapa hakuna ubora wa mmoja wa mtoto wa kiume dhidi ya mtoto wa kike, bali Maryam alisema nini? Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha. Imratu Zakaria qalat inni, mke wa Nabii Zakaria alayhi salam anasema falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, alafu wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kaluntha. Mke wa Nabii Zakaria alayhi salam, yeye aliomba, alitamani apate mtoto wa kiume ili atumikie nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah hakumjalia wa kiume, kamjalia mtoto wa kike. Kwa hiyo anaposema walaisa dhakaru kaluntha fi al-amal wa fi shughul, sio jamani, wa fi al-khidma, katika kufanya kazi, kutumikia nyumba ya Allah. Laita angekuwa mtoto wa kiume, kwa vile Allah alivyoumba watoto wa kiume wako strong zaidi, wana mshipa zaidi, wana nguvu zaidi, si madhaifu wa mwili. Hapa kilichozungumziwa ni hicho tu, wala haina maana ya kuwa walaisa dhakaru kaluntha, kwamba mtoto wa kiume ni bora kuliko mtoto wa kike. Haina maana hiyo ndugu zangu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, sallu ala ar-rasul, kana indahu sab'a, alaysa kadhalik?
Alikuwa na watoto wangapi? Saba. Aldhukur walunath walinath, watoto wa kike na wa kiume, wepi walikuwa wengi?
Imraat Imran sio Zakaria. Bora repeat, Imraat Imran yule ndo aliomba sio Imraat Zakaria. Mke wa Nabii Imran akamzaa Sayyida Maryam radhiallahu anha. Bora tuicorrect kwa sababu isije zaidi.
Mara ya kwanza nimesema mama yake na Maryam, mama wa Maryam
Naam, naam, hiyo ndio sahihi.
aliomba dua alipokuwa mjamzito kwamba ya Rabbi, nipe mtoto wa kiume. Lengo lake hakuomba akiwa anaamini mtoto wa kiume ni bora kuliko mtoto wa kike, lakini alikuwa ana hadaf, ana target, ana lengo, mtoto yule wa kiume amfanye awe khadim wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, msimamizi na mtumishi wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah akamjalia mtoto wa kike, akasema ya Rabbi, nilikuomba wa kiume ili afanye kazi yako ya msikiti, lakini umenipa wa kike, na wa kike hafanani na wa kiume katika usimamizi na katika utendaji na katika kazi na katika nguvu. Kumbukumbu yangu mara ya kwanza imenituma ni mama wa nani? Imraatu Imran, manake ni mama wa nani? Maryam bintu Imran, sawa eh? Lakini mmoja ya mashekha aliniambia ni mke wa Zakaria. Nikasema mke wa Zakaria, lakini Sheikh Khalfan Al-Adawi kaingilia kati, asema hapana, ulipatia hapo awali Imratu Imran ni mama yake na Maryam, wala sio mke wa Nabii Zakaria alayhi salam. Almuhim ni vitu vya kawaida na kila binadamu anatereza, si kitu kikubwa sana. Mahallu shahid, idh qalat imra'atu Imrana, idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul 'alim. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Ni mama mke wa mzee Imran, mama wa Nabii Isa alayhi salam. Lakini Allah alimpa Maryam badala ya kumpa mtoto wa kiume. Fa mahallu shahid, kwa nini alitamani mtoto wa kiume? Ili afanye kazi ya Allah. Walaysa dhakaru kal untha, manake mtoto wa kiume si sawa na mtoto wa kike katika kazi, wala sio katika afdalia. Ndugu zangu, tuko pamoja eh? Nabii Zakaria alayhi salam na yeye aliomba, alikaa muda mrefu bila ya kupata mtoto. Na hii ni sunna ya Allah ndugu zangu, ambao mpaka leo mna mitihani hamjapata watoto. Wallahi hakuna masna wala kampuni inatengeneza watoto duniani isipokuwa kampuni hiyo iko mbinguni tu. Zakaria alayhi salam alipata mtihani huo, na Ibrahim alayhi salam alipata mtihani huo. Walikawia sana, walikaa muda mrefu, na hatimaye Allah baadaye akawapa watoto. Angalia alisema nini Zakaria alayhi salam: wa Zakaria idh nada rabbah rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, usiniache mpweke ya Rab, na wewe ndio mbora wa kurithi, yani nipe mrithi atakayerithi kazi zangu. Akakubaliwa, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, kapewa Yahya na yeye akapewa utume, bimaana kwamba amerithi kazi ile ile aliyopewa. Kwa hivyo hata Zakaria alipoomba wa kumrithi, anajua sifa za mitume na manabii si wanawake, lakini hakuomba kwa sababu ya mtoto wa kiume ni bora zaidi, ila alijua kwa kazi hizi huwa anakuwa ni mtoto wa kiume. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watoto wake saba, Kati ya wa kike na wa kiume wepi wengi? Wepi wengi? Angalia wa kiume, Qasim, Abdullah na Ibrahim. Njoo kwa watoto wa kike. Haya, Fatima, Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum. Kama wewe wahisi kuwa na watoto wa kiume wengi ni fakhri kwako, basi fakhri hiyo alikuwa anastahiki khairu khalqillahi Muhammad. Aliruzukiwa wa kike wengi zaidi kuliko wa kiume, na dini yetu tukufu ya Uislamu haibagui, haichagui baina ya watoto. Ndugu zangu, mtoto wa kike kama ni binti yako, angalia faida yake. Katika hadithi iliyo sahihi kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kanat lahu thalathatu banat fasabara alayhinna wasaqahunna wakasahunna kunna lahu hijaban minan nar. Atakayejaliwa kupata watoto wa kike watatu, mabinti watatu, akafanya subira juu yao katika kuwalea, kwa sababu malezi ya mtoto wa kike tofauti na malezi ya mtoto wa kiume. Na ulama wanasema kwa nini Mtume anasema fasabara alaihinna? Kwa sababu Mtume ametumwa katika kipindi ambacho palikuwa na Waarabu wanaamini mtoto wa kike hana thamani kabisa. Ndio maana akasema atakayepewa watoto watatu wa kiume akawafanyia subira, fa saqahunna, akawalisha vizuri, akawanywesha vizuri, akawavisha vizuri, yani kawatunza vya kutosha, ma yuqassir maahum, kunna lahu hijaban minan nar. Lakini hadithi ziko chungu nzima zinazoonyesha mtoto wa kike ukimlea vizuri, ukampa adab nzuri, akhlaq nzuri, mpaka ukamwozesha kwa mume wake, basi watakuwa ni kinga kwako kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ahadithi ambazo nazikumbuka zipo ni zile zinazoonyesha ukifiwa na mtoto mchanga ukafanya subira, ukamshukuru Allah kwa kuondokewa na mtoto wako mchanga, basi mtoto yule pia atakuwa ni kinga kwako kutokana na moto wa Jahannam, bila ya kuangalia alikuwa ni wa kike au wa kiume. Lakini kwa kutaja jina la kike, ndugu zangu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja zaidi watoto wa kike kuliko hata watoto wa kiume. Abshir ya abal banat, pata bishara njema, pata habari njema wewe baba mwenye mabinti. Fa innal banat hijabuka minan nari yawm alqiyama, kwa sababu mabinti zako hawa akhera watakufaa sana na watakuwa ni kinga yako ya kutokana na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Abshir ya abal banat, habari njema zikufikie, bishara njema uzipate wewe baba na wewe mama mlioruzukiwa zaidi watoto wa kike. Fa innal banat rahma wa baraka wa khair, hakika ya mabinti ni rahma na ni baraka na ni kheri kubwa sana. Alhamdulillah, sote tuna watoto mchanganyiko wa kiume na wa kike. Mimi nina watoto wawili wa kiume na watoto wawili wa kike. Allah waweke na waweke watoto wetu sote, tuseme amin. Naona tofauti baina ya watoto wangu wa kiume na wa kike. Niambie we mwanaume ambaye ukipata mtoto wa kike unachukia, unahuzunika, unaona marafiki zangu watanicheka. Kati ya mtoto wako wa kike na wa kiume, yupi anajipendekeza kwako? Semeni kweli jamani, yupi anayekupenda zaidi wewe? Huyo weled ambao unamlilia wewe hana habari na wewe shekhe. Lakini mtoto wa kike wanasema ni rafiki wa baba, sio?
Binti abuha.
Binti abuha. Mashaallah. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, man ala jariyataini hatta tablugha jaa yawma alqiyamati ana wa huwa wa dhamma baina asabi'ihi hakadha, atakaye walea, atakaye watunza Watoto wa kike wawili mpaka wakabaligh, wakakuwa wakubwa, basi huyo atakuja siku ya Kiyama, mimi na yeye tumeshikana kama vidole hivi viwili. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda mtoto wake Fatima, masha Allah, hubban shadidan, pamoja na kuwa hakupata bahati ya kuishi na wakiume muda mrefu, walifariki wakiwa wachanga sana. Ibrahim kafa akiwa na miaka miwili, mwingine kafa akiwa si miaka mingapi, wadogo wadogo, pengine hata chini ya miaka miwili. Lakini akisikia Fatima pamoja na kamuozesha, kashakuwa mtu mzima, anagonga mlango, anajua kwamba huu ni ugongaji wa Fatima, anamwambia Aisha, niache nikamfungulie mwenyewe.
Takbir.
Aisha mpaka anaona wivu wakati mwingine. Naam, katika maradhi yake alipomwita Fatima sikioni kama hivi mimi ninavyomfanyia Sheikh Khalfan Al-Adawi, akampa maneno, Fatima akalia. Baadaye akamwita tena akampa maneno, Fatima akafurahi. Aisha anasema nimeingiwa na wivu, nataka kujua kaambiwa nini. Baada ya kufariki Mtume kaambia, mwanangu, hebu tuambie basi. Anasema mara ya kwanza aliniambia, mwanangu, mimi naondoka na maradhi haya, nafariki, sina muda. Ndio maana nikalia sana kwamba babangu anafariki. Lakini baadaye akaniita akaniambia, mwanangu, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza katika familia yangu utakayenifuata mimi kwa kufariki, na utakuwa sayyidatu nisa'il janna, utakuwa queen wa wanawake wa janna, wa peponi. Akasema Fatima, nimefurahi. Bali Mtume akimwona Fatima anamfungulia mlango na anambusu kichwani na anamsogeza karibuni kwake, pamoja na kwamba amekwisha muozesha. Mimi na wewe khalas zawajna khalas fakkat minna fakka min Makka, wamejisemea watu wa Yemen kwamba alhamdulillah mimi nishajivua. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingilia mpaka ikitokea migongano baina yake na baina nane ya Ali, bado anamfuatilia mtoto wake japo amemwozesha. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine, ndugu zangu, kuonyesha kwamba mtoto wa kike ni kheri na ni baraka na ni rahma kubwa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min rajulin tudraku lahu ibnatani fayuhsinu ilayhima ma sahibatahu illa adkhalatahu aljanna. Hakuna mwanaume yoyote yule, hakuna mtu yoyote yule ambaye Allah atamjalia watoto wawili wa kike wamemdiriki, bimaana kwamba amewapata kuwazaa katika maisha yake, akaishi nao vizuri, basi hakuna hapa isipokuwa wale watoto wa kike siku ya Kiyama watamuingiza katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Hasan Al-Basri wakati anazungumzia mtoto wa kike namna gani alivyokuwa ni neema, akasema albanatu hasanat walbanuna ni'am walhasanatu majziyun alaiha wanni'amu muhasabun alaiha. Hebu angalieni maneno mazito haya, albanatu hasanat, mabinti ni mema tupu, hasanat ni mema tupu, walbanuna ni'am, na watoto wa kiume ni neema tupu. Kisha akasema walhasanatu majziyun alaiha, na mema. Sheikh Rashid, tunasemaje? Ni yenye kufanyaje? Majziyun alaiha, yenye kulipwa. Mema ni yenye kulipwa. Allah ameahidi kulipa mema. Kisha akasema wani'am muhasabun alaiha, lakini neema ni yenye kuulizwa siku ya Kiyama. Nataka tuzingatie maneno nataka tuzingatie maneno ya Al-Hasan Al-Basri, na hisi bado hatujapata kuyazingatia haya maneno. Anasema albanatu hasanat, Watoto wa kike, mabinti ni mema tupu. Walbanuna ni'am, na watoto wa kiume ni neema tupu. Kisha akaja akaelezea kati ya neema na hasanat, akasema walhasanatu majziyun alaiha, na mema ni yenye kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wani'amu muhasabun alaiha, lakini neema Allah hatakulipa neema yako bali atakufanyia hisab juu ya neema aliyokupa, lakini hasanati zako atakuwa ni mwenye kukulipa. Haya maneno ameyasema ni mmoja katika watu wema waliopita. Katika kikazi cha Amirul Mu'minin Imlaqul Islam wa Faruqu hadhihi al-umma Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ذكر أحد الناس البنات بسوء عند مجلس أمير المؤمنين، وأمير المؤمنين منشغل بالضيوف والوفود. Mtu mmoja katika kikazi katika majlis ya Amirul Mu'minin amewataja vibaya watoto wa kike, ili hali Amirul Mu'minin hakusikia, yuko bize na baadhi ya wageni wake. Faqal, akasema da'hunna anka, da'hunna anka fa innahunna yuqarribna albu'adaa wa yalidna al'a'daa. Anasema achana nao hawa watoto wa kike, hawana kheri hawa. Hao ndio wanaotusogezea sisi waliokuwa mbali. Yani akiolewa automatically yule alioa kwako sikashaingia kwenye nyumba yako. Kwa hiyo anasema hawana maana hawa. Hawa ndio wanatusogezea mpaka watu wa mbali nje ya ukoo wetu. Kisha akasema wayalidna al-a'da, na wanatuzalia maadui zetu. Angalia maneno ya kijahilia haya. Lakini mwingine katika Waislamu aliyekuwepo katika majlis ya Amir al-Mu'minin akajibu akasema, wallahi wallahi ma qama bihaqqi al-maridi wala rahima kabiran wala aana ala nawaibi ad-dahri illa hunna. Maneno mazito haya. Anamwambia wallahi ma qama bihaqqi almaridi, hakuna mtu ambaye anampa haki zake mgonjwa kama mtoto wa kike. Wala rahima kabiran, hakuna mwenye huruma za hali ya juu kwa wazee na watu wazima kama mtoto wa kike. Wala aana ala nawaibi dahri illa hunna, na hakuna ambaye anasimama na mtu katika shida za kidunia kama mtoto wa kike. Muuguzi mzuri akiumwa baba au mama, billah alaikum, nani yuko karibu naye mgonjwa? Dada yako, binti yako. Bali wengine subhanallah wanawashughulikia baba zao, wanafanya hajat fawqa al-aql, hata mwanaume hawezi kufanya. Jinsi alivyokuwa na rahma, ana subira, anajua kuuguza. Kama kuna nesi mzuri duniani, Sheikh Rashid, hamna kama mtoto wa kike. Ndugu zangu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam balagha bihtimamihi bilbanat, imefika pahala namna gani Mtume alivyokuwa akiwapenda na kuwazingatia mabinti. Alikuwa akipenda kumbeba mjukuu wake Umama bintu Zainab bintu Muhammad, mjukuu wake aliyezaliwa na mtoto wake Zainab anaitwa Umama. Anambeba shekhe, anaenda naye mpaka msikitini kwenye mihrabu, anaswalisha na amemshika mtoto. Akienda kusujudu anamweka chini, akimaliza anambeba tena. Hata siku moja masahaba wakamwambia Rasulullah, tawalta alaina alyawm, umerefusha sijda leo, tulihofia labda umefariki au unapata wahi. Akasema hapana, inna ibnati hadhihi, binti yangu huyu. Kamuita binti wakati ni mjukuu. Mwana wa Zaramu anasema mjukuu si mwana, lakini Muhammad ibn Abdullah anasema mjukuu ni mwana. Wajukuu zake wote alikuwa akiwaita watoto wake.
Al-Hasan wal-Husain anasema inna ibni hadha, hakumzaa yeye, kazaliwa na binti yake, sio? Sisi watu wa Yaman tuna msemo ambao si mzuri pia, tunasema mtoto wako ni upande wa mtoto wa kiume, mjukuu halisi ni yule aliyezaliwa na mtoto wake wa kiume. Walad waladak naam, walad bintak la. Msemo huu kusema kweli si mzuri, kwamba mtoto aliyezaliwa na mtoto wake wa kiume, naam, huyo ndio steering mwenyewe, anabeba ubini wako, lakini yule aliyezaliwa na mtoto wako wa kike, huo sio wako, wa watu huko. Lakini Muhammad ibn Abdullah watoto wake wa kiume hawajaoa, wamefariki wakiwa wadogo. Watoto wake wa kike wameolewa na watu ambao pengine hawakuwa katika kabila yake moja kwa moja, zaidi ya Ali ibn Abi Talib, lakini anamuita mjukuu wake kuwa ni mtoto wake. Allahu akbar. Ndugu zangu, nimependa sana shairi moja katika mashairi ya wanawachuoni wakati wanazungumzia mtoto wa kike. Anasema mshairi mmoja, uhibbul banat, uhibbul banat, fahubbul banati fardun ala kulli nafsin karimah, lianna Shu'aiban liajli albanati akhdamahu Allahu Musa kalimah. Anasema mimi ninawapenda mabinti, watoto wa kike, kwa sababu kuwapenda watoto wa kike ni fardhi juu ya kila nafsi iliyokuwa nafsi karimu. Akasema kwa sababu Nabiyullahi Shuaib alayhi salam, kwa ajili ya mabinti zake Allah alimletea Musa kalimu wake kufanya kazi kwake. Qalat ihdahuma ya abati istajir inna khayra man istajarta alqawiyyu alamin. Qala inni uridu an unkihaka ihda banatay. Qala inni uridu an unkihaka ihda banatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik wama uridu an ashqa alayk satajiduni in shaa Allah, satajiduni in shaa Allah min as-salihin. Mabinti wa Shuaib wanamwambia, ewe baba yetu, istajirhu, mpe kazi, mpe ajira, yeye akatuchungie ng'ombe zetu, wanyama wetu, mbuzi wetu, na akawachotee na maji. Inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, hakika huyu ni mwajiriwa mbora kabisa, mwaminifu na mwenye nguvu. Shuaib anasema inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Sasa mshairi anasema angalia namna mtoto wa kike alivyokuwa mtukufu. Kwa ajili ya mtoto wa kike Musa alayhi salam kawa mfanyakazi wa Shuaib alayhi salam miaka 10 katika nyumba yake, anachunga wanyama wake. Ndugu zangu, akhbari kuhusu mtoto wa kike ni akhbari ambazo ni nzito sana, lakini mimi ningependa kutumia dakika chache ili kumaliza, ili mashekhe zangu waliokaa na mimi high table hapa, mashaallah tabarakallah, waweze sasa kutia, tunasema Kiswahili, zile nyama na kachumbari, ili mradi sisi wanaume tuweze kuondoka na umuhimu wa kutambua na kuthamini watoto wetu wa kike. Mtoto wa kike kama atakuwa ni dada yako, sikiliza Mtume anasemaje: man ala thalatha banat au akhawat au ibnataini au ukhtaini kunna lahu hijaban minan nari yawm alqiyama, atakaye walea mabinti zake wawili au dada zake wawili. Dada hajaachwa, dada zako wawili ukiwachukua, labda mzee amefariki, unawatunza kama mzee, unawaheshimu, unawathamini. Kwa dada zako wawili, anasema Rasulullah, watakuwa hijabu yako ya moto wa Jahannam. Walidhalika Waarabu, mtoto dada yako wanamuita nani? Ilkarima, sah wala la? Sisi tuna msemo wa Sheikh Rashid, Sheikh Khalfan na Sheikh Hafidh As-Sawafi na Sheikh Malik, hasa sisi watu wa Mkalla kule Hadharamut, dada mara nyingi hatumuti ukhti, Ilkarima, Ilkarima.
Allahu akbar.
Unaona jina zuri hilo eh?
Naam sana.
Allahu akbar. Ndugu zangu, mtoto wa kike, mtoto wa kike kama hakuwa binti yako, hukujaliwa kuzaa binti, hakuwa dada yako, hukujaliwa kuzaliwa na mabinti, mmezaliwa wanaume watupu, bado humkwepi, atakuwa mke wako. Walidhalika ulama wanasema likulli rajulin adhim waraahu imraa adhima, kila mwanaume hodari shupavu, mwanaume shatir, anasifika mashallah, mtu wa watu, mutawadhi, mkarimu, ana sifa zote, kila mtu anamsifia. Basi anasema maulama, nyuma yake kuna mwanamke kama jabali aliyesimama, ndio aliyomsababishia yeye kuwa katika hali kama ile. Kwa hiyo kabla ya kuwasifia bwana kina Sheikh Rashid Shukeri, kina Ambu Saidi hapa, Khalfan Al-Adawi ni Sawafi, kwa kazi kubwa za da'wa wanazofanya shekhe, wasifieni kwanza mabosi zao ndani, wizara ya dakhilia, wizara ya mambo ya nje, mambo ya ndani, wizara ya dakhilia, mambo ya ndani. Walidhalika Sheikh, kuna kisa kimoja nikupeni. Mwanamke mmoja kila akienda kwenye masoko, kwenye sehemu za kununua bidhaa, wanaume nasikia kwenye vigenge, kwenye mamolo, anasifia sana mme wake. Khutba ya Ijumaa amesikia jana, wallahi natamani Ijumaa irudi leo. Yule shekhi mfasaha, shekhi alim, shekhi msikiti wake unajaa kabla ya hata masaa mangapi kabla ya khutba ya Ijumaa. Akawasogelea siku moja akamwambia, nani fulani? Akasema mimi ndio mwalimu wake. Jamaa akaanza kumzomea, hebu mwangalieni huyu mama, shekhe fulan al-allama al-fasih al-baligh, eti mwalimu wake huyu. Akasema mimi ndo namtungia mada zote zile, na kama hamuamini Ijumaa hii angalieni atakavyoboronga, hatotoa mada unayoitaka wewe. Ilipofika Alhamis, mtoto wa kike amebadilika, amekuwa bubu, kanuna ghafla. Mke wangu una nini? Mke wangu una mashaitani siku hizi umepandisha marohani. Hataki, nirudishe kwetu. Nachukua begi langu, rudishe kwetu. Mwanaume kashughulika na mke usiku wa kuamkia Ijumaa, hajaandaa khutba. Asubuhi anaswali alfajr, binti kabeba begi lake kaondoka zake. Mwanaume mpaka inafika time ya salah anakimbilia msikitini, alhamdulillah, alafu anakaa sekunde kadhaa moyoni, subhanallah, sijui kapotea, sijui kagongwa na gari.
Atarudi
Elmuhimu kwamba atarudi harudi, sijui kashikwa masikio, sijui hasad zimepita, mke wangu ghafla kabadilika. Wassalatu wassalamu ala rasuli. Yani khutba haikuwa na kichwa wala miguu, kushuka wale watu wote wamesema kweli yule mwanamke ndiye mwalimu wake. Fa wallahi, kama wewe unafanya kazi zako vizuri, ni dalili kwamba mke wako anakutunza vizuri. Naam. Kwa hivyo kama hakuwa wote hawa atakuwa ni mke wako. Na Allah anasema min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa alama za Allah, ishara za Allah ni pale alipokuumbieni wake waliotokana na nafsi zenu na akajalia baina yenu mawadda, mapenzi na huruma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo ni aya mbalimbali Alama mbalimbali, ishara mbalimbali kwa watu wenye kutafakari. Ndugu zangu, Mtume anasema khairukum linisaihi wa ana khairukum linisai, mbora wenu, mwanaume mbora nambari moja duniani ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake, na mimi Muhammad mbora wenu ni mbora kwa mke wangu. Na katika riwaya nyingine, khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa ahli yake, nami Muhammad ambaye ni mbora wenu ni mbora kwa ahli yangu. Aisha anaulizwa anaporudi Mtume ndani, madha kana ya'mal, alikuwa akifanya nini nyumbani? Mimi na wewe, billah alaikum Sheikh Alfan, tukirudi nyumbani tunafanya nini? Tunafungua TV, Liverpool na Manchester. Rasulullah alikuwa anafanya nini akirudi ndani? Aisha anasema kana yaqumu bimihnati ahli, alikuwa akifanya kazi za wake zake, anasaidia mambo ya ndani wake zake. Ndugu zangu, mtoto wa kike kama hakuwa wote hao atakuwa ni mama yako mzazi, na mama ndio pepo jamani, eh? Katika hadithi aljanna tahta aqdami lummahat, lakini iko hadithi nyingine nasema alzimha fa inna aljannata tahta qadamaiha, shikamana naye hakika pepo yako iko chini ya miguu ya miguu yake. Sasa niambie wewe unasema hana kheri hana baraka, kwa kuwa ni binti yako tu atakuja kuwa mama wa watoto wake, ambayo pepo ya Allah imejaliwa chini ya nyayo zake. Kuna mwanaume ana pepo chini ya nyayo zake, imewekwa pepo eh? Hakuna shaka. Ndugu zangu, kama hakuwa wote hao akawa imraa adia, mwanamke wa kawaida tu, basi ufahamu kwamba hata kama hakuhusu kwa lolote lile, bado Uislamu umempa hishma, umempa fadhila, umempa thamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir, rifqan bil qawarir, wafanyieni wepesi na upole na huruma. Alqawarir jam'u qarura, kawafananisha wanawake sawa na chupa. Anasema jamani, wafanyieni rifqan, wepesi, ulaini, msiwafanyie ugumu. Hawa ni qawarir, ni sawa na chupa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa. Nataka nihitimishe khutba yangu Sheikh Rashid kwa aya na kwa kisa kifupi sana. Zama za kijahilia, mtu akipata mtoto wa kike alikuwa anachukia. Walidhalika katika Surat An-Nahl Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, na pindi ambapo mmoja wao anapewa bishara ya kupata baby girl, mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, uso wake unabadilika automatically, unakuwa mweusi na chuki zimemjaa, hafurahii kupata huyo mtoto wa kike. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anatamani ajifiche watu wasimuone, anawaonea haya wanaume wenzake kutokana na bishara mbaya aliyoletewa ya kumpata mtoto wa kike. Hii ndio hali halisi ya watu waliotangulia kabla yetu katika zama za ujahilia, ambapo Uislamu kaja kufuta takataka zote hizo. Tena najiuliza, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, aishi naye hivyo hivyo kwa udhalili, bila raha, kwa udhalili, huko anajiona si mtu, au amfukie mzima mzima, amuue tu.
Ala saa ma yahkumun, ubaya ulioje juu ya hukumu hii ambayo wanaihukumu. Walidhalika katika suratu Al-Infitar au suratu Takwir, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, watoto wa kike waliouawa wakiwa wachanga kwa sababu ya fikra za kijahilia kwamba mtoto wa kike ni aib, mtoto wa kike ana kheri, mtoto wa kike ana msaada. Allah anasema tutawauliza watoto wote wa kike waliouawa, kwa nini mmeuawa? Ndugu zangu, wakati wewe wachukia kupata watoto wa kike, fikiria kuna malayin hawajawahi kuzaa na tamani apewe wa kike watupu ili mradi apate watoto. Sah wala la? Wallahi kuna watu wanakuambia hata Allah nipe wa kike watupu, sina kizazi mimi. Wewe shekhe unachagua. Subhanallah. Nataka nihitimishe na hii kisa. Katika zama zilizopita kulikuwa na bwana mmoja alioa mke. Mke wake masha Allah tabarakallah alikuwa akimzalia kila mwaka, mpaka ikafika pahala amepata watoto wa 10 wote wa kike. Jamaa akaona hii ni gundu. Gundu mnajua? Nuksi. Akasema ma fiha khair wa ma minnaha khair, huyu ana khair, hata wa 11 atanizalia jike tu. Akasema bora nitafute mke mwingine wa kumuoa kwa siri. Bora basi ungeenda mbali Sheikh, mtaa ule ule shekhe wangu, nyumba 7 tu baina yao, kachukua binti mke mwingine. Subhanallah, katika mitihani ya Allah, yule mke mpya kashika ujauzito haraka, wa baad sana anajifungua mtoto wa kiume. Akasema huyu, yule hakumwacha, yuko naye, lakini kamuhama kabisa, hakanyagi tena nyumbani kwake. Hasa alipozaliwa huyu Hamza, kampa jina la Hamza, akasema huyu ni simba wa vita, nampa jina la ami yake na Mtume, shahidu Uhud, Hamza huyu rijal. Nataka mwanaume mimi, nataka niitwe Abu Hamza, Abu Muhammad. Habari ya kuja Abu Fatima, haya mambo aib. Yule mama akashangaa, mwanaume haonekani nyumbani. Wanawake kama mnavyojua, tuna lugha zetu zile za Dar es Salaam, jiji la gharama, wamemtonya kwamba huyu hajasafiri na hajaenda popote, yuko mtaani, nyumba fulani, na kamuoa fulani na kamzalia mtoto wa kiume. Fa asbaha mashghulan bilwalad wa nasa alashara albanat, kaanza kushughulika na mtoto wa kiume akawasahau mabinti 10 ambao Allah amemjalia. Wakamwambia taimu fulani huwa anapita hapa mlangoni hapa kwenda kwa mama Hamza. Basi yule mama akafungua dirisha akamkalia. Time zile alipofika anapita akaanza kumwimbia mashairi, na mashairi haya yapate kuwa mafunzo na ibra na mazingatio kwangu mimi mwanaume na kwako wewe mwanaume. Anasema mali abi Hamzata la yatina ويدخل البيت الذي يلينا غضبان ألا نلد البنين والله ما هذا بعيب فينا ما نحن إلا كزرع ننبت ما قد وضع فينا. صلوا على رسول الله. Anasema mali abi Hamzata la yatina, na jina kishalidaka la mtoto mpya. Baba Hamza na nini hataki kuja kwetu tena. Wayadkhulu albayta alladhi yalina, na daiman wa abadan anaonekana akiingia katika nyumba ya jirani kwa sababu kuna mtoto wa kiume kule. Ghadbanun, Baba Hamza amenikasirikia mimi, alla nalida albanina, kwa sababu mimi weakness yangu Kasoro yangu, aibu yangu, nimeshindwa kuzaa mtoto wa kiume. Wallahi ma hadha biaibin fina, anasema wallahi ninaapa, sisi wanawake kuzaa watoto wa kike watupu si aibu kwetu. Kwa nini? Ma nahnu illa kazar'in nanbutu ma qad wudi'a fina, sisi wanawake ni kama shamba na shamba inaotesha kile kile kilichopandwa. Takbir. Shekhe wangu, unatarajia kupanda punje la hindi alafu upate harage? Kosa lako shekhe, wewe ndio mkulima. Mkulima umekula mbegu ya kiume, wewe umepanda ya kike, si ndio unasemaga mkulima kala mbegu? Sasa wakati wajiuliza hivi na vile, amini kwamba wewe ndio unayepanda na mwanamke ni kama shamba. Kwa hiyo kama weakness, aibu ni za kwako. Na Sheikh Rashid mashallah ni hodari zaidi, nitamwomba sasa hivi hapa atusomee aya alafu aeleze wasomi wa kisasa hii aya umeitafsiri vipi. Ndugu zangu, mimi niishie hapa, niseme ya kuwa nimependa kuwafikishia mada hii yenye anwani mtoto wa kike ni baraka, kwa sababu wengi wetu hatufahamu thamani ya kupata mtoto wa kike, na wala sijaja kukwambieni kwamba watoto wa kiume hawafai. La, watoto wote ni neema. Wakati huo wanaweza wakabadilika wakawa nikma. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna. Almalu walbanuna zinatu lhayati dunya, mali na watoto ni mapambo ya maisha ya dunia. Wote wana kheri, wote wana baraka zao, wote wana nafasi zao na wote wana umuhimu wao. Lakini mimi nimetaka kumpa message fupi mwanaume mwenzangu anayeamini ya kuwa walad ndio kitu kizuri na binti hana maana yoyote. Kama kuna pahala nimepatia, basi ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna pahala nimetereza, basi yatokana na mapungufu yangu mwenyewe na sheitani akiwa amechangia. Mazuri yachukueni, na yale mtakayohisi kwamba hili si zuri, basi niachieni mimi mwenyewe. Namwomba Allah nisamehe makosa yangu mimi pamoja na nyinyi. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.